Na tunaendelea na mjadala wa leo ambao ni muhimu sana, maanake kila rais anapokuwa na kula kiapo wa watu wengi wana matumaini kwamba atapiga vita ufisadi na atabuni nafasi za kazi. Umekuwa ni wimbo ambao unajirudia kila baada ya miaka 5, lakini ukiangalia idadi ya wananchi ambao wanalalamikia kukosa kazi ni wengi mno. Lakini leo kuweza kufanikisha hilo, tumekuwa na kikao cha watu ambao wameweza kusoma hadi vyuo vikuu, lakini bado pia wao hawajabahatika kuweza kupata nafasi hizi za kazi. Na hapa nilipo nipo na afisa wa uhusiano mwema katika ile hazina ya Youth Fund, ama hazina ya vijana, ndugu yangu Benson tumekuwa naye. Alafu Vivian Chepngetich ambaye ashasaidika sana kupitia hazina hiyo hiyo akaweza kupata mkopo angalau akajiendeleza, anafanya shughuli zake. Alafu kuna Christopher Olo ambaye yeye alibahatika baada ya taarifa ya rafiki yake kuweza kuangaziwa na Purity Mwambia katika runinga Citizen, na baadaye naye akapata kazi. Jumatatu atakuwa anakwenda kuweza kuanza kazi yake. Christopher, inaonyesha wazi kwamba kama taarifa ile isingeangaziwa ya swaiba wako usingekuwa unaanza kazi Jumatatu.
Naam.
Na kinachowazi ni kwamba sio taarifa ya kila Mkenya inaweza kupita katika runinga. Je, inamaanisha kazi zipo zinasubiri runinga?
Mi venye na feel kuna system ya na hizi system kazi inaweza work, tutakuwa na job. Venye nilisema mbeleni, hii shida yote ni ya jamii nzima, na kila mtu akifanya kazi yake. Unaona, like for example, I remember when Jubilee government iliingia, ilichukua hatamu ya uongozi, kuna promise walimake. Wangekeep promise, story ya Kevo haingefika kwa TV. Like they said wata create nini system ya wale wametoka TVETs na graduates kumachiwa na my employers wao. Unaona hiyo kitu 6 years or 7 years down the line haijafanyika. Unaelewa? What if they had done that? Kevo angepeleka what, kama tunaweza kuwa na employment bureaus all over the country, all over the counties, na Kevo anatoka Nyakach, hiyo ni Kisumu County, pepa zake zingekuwa huko, bado zingekuwa Nairobi. Au maemployers walikuwa wanamrushia kitu wangedu, wangekuja kwake, eh? Wangepata stakabadhi zake pale, unaelewa? Alafu kuna zile vitu hata saizi ukigoogle, yeah? Problem of unemployment na solution, there's a particular one about Kenya. Kuna vitu tano wanazungumzia ndio solutions za kudeal na hii shida ya kazi. Ya kwanza walikuwa wasema, inasema a relevant system of education. Hebu tujaribu in fact I'm happy that kuna kitu inaendelea saizi about that particular subject. The Minister of Education amekuwa kipaumbele na ameamua hata ku make enemies kwa sababu hiyo story. Hebu tujaribu ku implement hii tuone kaa itawaka. Another thing, kila msee anabonga about entrepreneurship, mayouth hawataki job, unaelewa? Nimwambia hadi job ya mjengo ni ngumu. Mi natoka huko chini, yeah? Mi sibongi ka graduate, I'm not one. Unaona, hata hizi job za kawaida ni ngumu, unaona? Hata sasa mimi ni foreman, niko na mtoi wa sister yangu ana job, yeah?
Hizi za koroga tu simiti, mchanga, beba maji nini?
Si ndamweka nimweke mtu wa mkono. What about sasa mimi Chris nikienda huko kutafuta job na ako na mtu wa sister yake, unaelewa? So another thing, tunabonga about entrepreneurship. Hii entrepreneurship, Kenyans are the most hardworking people. I'll tell you for that. The past 3 years or so, yeah? Kwenye nimeshinda time mingi sana ni town. Unaona? Jiji la Nairobi. Kuna watu wanauza mayai, kuna watu wanauzanga viatu. Just next to Kariakoo pale. Tuko na indigenous sandals. Hizi hata ukienda Masai Market, zile vitu zimetengenezwa. Ukienda kwingine, hii inasemekana hii ni product ya Kenya. Unaelewa? Tuko hadi na wares zetu, manguo zetu zile zimedesigniwa tu from this country. Unaelewa? But ukienda sasa, huyu jamaa ametumia, tuseme sama, for example a sandal, mtu Kariakoo ametengeneza sandal na shilingi 300 tuseme, si ndio? Itabidi auze 500, eh, kwenda juu ndio hata aweze kujikimu na bado anunue vifaa vya kutengeneza sandals zingine. Just next to hiyo Kariakoo there's Gikomba. Kuna second hand goods. Huyu mtu Ana compete na hizo vitu. Kiatu mtu amevaa China inaletwa Gikomba, inauzwa 200. Hiyo competition ni unfair. Acha tuseme tu kweli. Alafu ingine tu develop mashinani. Yeah, unaona? Hizo ma counties zikuwe developed so that sio kila youth akuwe ana feel nikienda Nairobi ndio ndapata job.
Ndio nimefaulu.
Yeah, tutengeneze zile vitu, hizo mabarabara zitengenezwe, hizo ma polytechnics isikuwe tu hii iko karibu na railways, zikuwe mingi yani. Yeah, I feel tukifanya hizi vitu, why don't we try to implement hizi vitu?
Taweza kusaidia. Tusonga, na umesema kwamba hazihitaji miujiza.
Yeah.
Google tutaziona tano. Hizo hizo hazitaki profesa na nini, ukiweza kuzifanya kazi itaweza kufaulu zaidi. Kuna swali nitaweza kuuliza pengine kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba kazi ambayo uliweza kubahatika kuipata kwa sababu rafiki yako aliweza kuangaziwa, ndio kazi kwa umeweza kusomea ama utaichukua tu ushikilie sasa hivi alafu kusubiria?
Ni kitu ya kujishikilia.
Jishikilia.
Jana kuna mtu alikuwa ameniita huko Rongai, ako kwa real estate na bado ana deal na events.
Aha.
Alikuwa anasema tu ni tusaidiane.
Tushikilie tu kwanza.
Yeah.
Sasa sema kitu kirudi, tutakuwa narudi upande ule wa pili kuweza kusikia kilio. Ameweza kusema ndugu yetu Christophe kwamba hizi hazihitaji tutengeze kikao bungeni, sijui wapi, Google tu utaweza kuziona tano, ukizifanyia kazi ana imani kwamba kila kitu kitakuwa kiko shwari. Kumalizia manake muda unasi, kabla nimpeleke kwa Lulu kuweza kwa dakika moja tu sasa hivi kwako wewe kwa sekunde kadhaa. Je, unakubali kwamba mmefeli pia nyinyi kama Youth Fund? Kwa sababu swali rahisi ni kwamba Christopher Olo masuala ya hazina anayaona leo, kile kijikaratasi anakiona leo, anasema kwamba kina taarifa njema, lakini mara ya kwanza kukiona. Hii inakupata picha halisi kwamba mmeanguka.
Sitasema tumefeli kwa sababu kuna wale ambao tumefikia na wamefaidika kutokana na sisi. Kile nitasema ni kwamba ule mfuko ambao tunao ambao ni wa kuweza kutumia kufikia vijana labda ni mdogo, na kwamba sisi tunapata hazina yetu kutoka kwa Treasury, na kwa sababu serikali kila mtu anataka kila mtu, kuna watu wa afya, watu wa pande fulani, kila mtu anataka kutoka kwa ule mfuko.
Kwa hiyo mwezeshwe. Iongeze hela. Nimekusoma. Nimekuelewa Benson.
Kwa hivyo mfuko ni mdogo, na kwa hivyo hatuwezi kupata kile kiwango cha pesa ambacho sisi tunahitaji.
Nahitaji. Shukrani sana Bwana Benson kwa hilo. Mr. zungumza sana manake nafikiri kwamba hata nyinyi mna jukumu licha kwamba ni chache, lakini msipowajibika kesho Wakenya watauliza maswali, hawajali kama ni ndogo hizo hela ni chache ama si chache. Sijui upande wa Lulu kuna yapi ya kuweza kumalizia?
Naam, nami nasema yote 9, 10, sijui kwa vijana tunasaidiana vipi? Maanake tumezungumza mengi.
Ningependa kusema kwamba kwa vile kazi ziko, wasingoje kwamba tukuje ama tukuje kwa TV ndio waweze kutuajiri.
Kuja kwa TV.
Watupatie nafasi ndio tuweze kufanya kazi.
Bwana,
Mi nasema kuwa wache kutuambia kuwa tufanye kazi ya ujenzi, plumbing and the likes. Nakumbuka tukiwa chuo kikuu, chuo cha upili tuliambiwa soma kwa bidii utapata kazi. Tulipata A, tulisoma kwa bidii, kazi najua iko. Tupeni kazi.
maana tuliambiwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
Naam.
Haya, so Dr. Rashid Abdalla natumai kupata mawili matatu kutoka kwa kina dada na kaka zetu ambao wanasema kwa hivi sasa wao walisomea taaluma tofauti tofauti. Iweje leo unawaambia kwamba wafanye kazi tofauti kinyume na kile ambacho waliweza kukisoma? Mtazamaji, hadi kufikia hapo nasema shukrani sana kwa muda wako. Tutakuja baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa kuu.